Imani wako wanne. Wako wangapi? Wanne. Wakishambulia imani yako, imani yako haiwezi kuzalisha miujiza, haiwezi kuzalisha baraka, haiwezi kukupeleka unakotaka ufike. Adui wa imani wa kwanza ni dhambi. Sema dhambi. Sema tena. Ndio maana kila tunapokuja tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso. Amen. Kwa sababu kilichomtenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi. Na ndio maana kupitia dhambi tunakuwa tumekosana na Mungu, na hapo tunahitaji upatanisho. Tunahitaji kupatanishwa na nani? Na Mungu. Lakini dhambi hiyo ina uwezo wa kumfanya Mungu asisikie maombi yako. Asisikie maombi yako. Sio tu kukutenga na Mungu, lakini ukiomba Mungu hawezi kusikia. Wakati unahitaji Mungu ashughulike na afya yako, ashughulike na uchumi wako, ashughulike na miradi yako mbalimbali, Mungu hatasikia. Sio tu imani inaweza ikafa, lakini dhambi inaweza ikazuia majibu yako kutoka kwa Mungu. Kati ya vitu ambavyo unahitaji kuwa navyo mbali katika maisha yako ili umpendeze Mungu, dhambi. Dhambi ni makosa ambayo tunayafanya wakati mwingine mara kwa mara mbele za uso wa Mungu. Amen. Amen. Dhambi sio lazima uue. Sio lazima uende ukaibe. Uwe hai. Lakini hata ukishindwa kufuata maelekezo yanayoonekana ni madogo ambayo Mungu amekwambia uyatende, tayari imeshakuwa dhambi kwako. Amen. Amen. Kama Mungu amekwambia usifanye hiki alafu ukafanya, au fanye hiki alafu usifanye, tayari umeshafanya dhambi. Na kwa sababu hiyo kile ambacho utakuwa unaomba unaweza usikipate. Na imani yako taratibu inakufa. Adui wa pili wa imani ni hofu na mashaka. Hofu na mashaka. Ukiwa na hofu juu ya hali ulionayo, juu ya kile ambacho unakipitia, umeshikwa na hofu, umeshikwa na mashaka kwamba hiki kitu kitaniangamiza, kitaniua, au sidhani kama jambo hili ambalo linanitisha Mungu anaweza akaliondoa. Sijui Mungu anaweza akaondoa, kinaweza akaondoa, lakini hiki ni kizito. Hii HIV ni nzito. Huu maskini huu, huku kufilisika huku, haya madeni haya, sijui kama nitalipa. Hiyo hofu, hayo mashaka mbele za Mungu yanaangamiza imani yako. Yanaangamiza nini? Yanaangamiza imani yako. Wengi hatupokei kwa sababu hii mojawapo ya hofu, mashaka. Sasa hivi uwe hai. Bwana anaposema hakutatokea na ili, walio na imani wasio na mashaka wategemee kama alivyosema Bwana, ndivyo inavyokuwa. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na mashaka, ukiwa na hofu, muujiza wako unaupeperusha. Baraka zako unazipeperusha. Adui watatu wa imani ni kuto kutoa sadaka. Kuto kutoa sadaka. Ibada inakamilishwa na vitu vitatu. Kuabudu, ndani yake kunakuwa na sifa na kumwabudu Mungu, kumwadhimisha Mungu. Alafu kunakuwa na neno. Ndani ya neno kuna package mle ndani. Tunajifunza neno kama hivi, kunakuwa na maombezi, kunakuwa na unabii. Iwe unabii kwa ujumla au kwa mtu mmoja mmoja.
Alafu tunakuwa na sadaka. Mungu wetu hupenda sadaka. Amen. Ndiyo. Hamna mahali ambapo utakwenda kuabudu sadaka haitolewi. Hata kwa mashetani watu wanatoa sadaka. Sembuse kwa Mungu wetu. Uwe hai. Uwe hai. Sasa kama hautoi sadaka, achana hiyo ya kawaida, zingine za kujiongeza mbele za Mungu, imani yako inakufa. Sadaka huwa inaongeza imani yako, inachochea imani yako. Ndio maana unapotoa kuna kitu unakisikia ndani kama umefanya jambo la kumpendeza Mungu sana. Na kama hujatoa, kwa wale ambao mioyo yao ina uhai ndani, huwa wanakosa amani. Wenye uhai, ile kukosa amani ni kama taa inawaka hivi kwamba unachokifanya sicho, unakoelekea si salama. Au ukiambiwa toa kiasi kadhaa alafu ukapunguza, moyo wako unakosa amani, dhamiri yako inakosa utulivu. Ile aliyokosa utulivu maana yake ni Roho wa Mungu anakwambia umekosea, haujafanya sawa sawa. Na unapotoa kwa uaminifu moja kwa moja, mwenyewe unasikia raha. Unasikia raha. Au hata kama ukitoa ukiwa unalia mbele za Mungu, Mungu ndio nimetoa, Mungu nimetoa, lakini kuna amani ndani yako inayokuhakikishia kwamba unakoelekea ni kuzuri, utaenda kuvuna, utaenda kupokea, utaenda kubarikiwa. Kama umenielewa sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Adui wa mwisho wa imani ni kutokusamehe. Kama wewe sio mtu wa kusamehe, imani yako unaiua. Imani yako itakufa, haitaweza kuletea matokeo positive kwenye maisha yako. Amenikwaza, ameniumiza. Sawa, nimemsamehe, lakini hiyo lakini hiyo tumesema Naamani lazima hiyo lakini hatuitaki. Hiyo lakini hatuitaki. Nimemsamehe kabisa, lakini yani alichonifanyia Mungu anajua tu. Si ushasamehe? Sasa Mungu anajua nini? Kweli kabisa, huu ni mwaka wa 5 huu alinifanyia kitu kibaya sana. Nimemsamehe lakini siwezi kumsahau. Hiyo lakini hiyo lazima tufanye nini? Tuifute. Naamani lazima atakasike. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Usiruhusu hofu katika maisha yako ya imani, utaua imani. Usiruhusu kutokusamehe katika maisha yako, badala yake samehe. Ukiruhusu kutokusamehe utaiua imani yako. Usiruhusu kutokutoa sadaka. Maana yake ni toa sadaka ili imani yako iwe active. Roho inayokuzuia usitoe ikatae. Haleluya. Usiruhusu dhambi itawale maisha yako. Amen. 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 Lakini nimesema usiruhusu hofu. Hofu inaua imani. Wafalme wa Pili sura ya 5 tunaendelea mstari wa 8. Andiko la msingi, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Hebu sema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Sema mara 7. Sema mara 7. Sema mara 7. Muujiza wa haraka haraka una gharama yake pia. Amen. Huyu anaambiwa mara ngapi? Mara 7. Asivunjike moyo, akajichovye, akaoge. Sasa alikuwa amechafuka, ana nuksi, ana magonjwa, Lazima ambiwe akafanya nini? Akaoge. Sio akaoshe mwili. Hapa akaoge. Uwe hai. Uwe hai. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini, angalia hiyo lakini, Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Sema akageuka akaondoka kwa hasira. Sema tena. Hakuna kitu kibaya kama kutafsiri maelekezo ya nabii kama uonavyo wewe. Maelezo ya nabii yanaweza yakawa, au maelekezo ya nabii yanaweza yakawa magumu wakati mwingine au marahisi, lakini wajibu wako wewe ni kutekeleza. Yawe marahisi maelekezo hayo au magumu, wewe tekeleza tu. Amen. Unapokwenda kinyume nayo inaonekana kama unapingana yule mtu, wakati si yeye aliyesema, ni Mungu ndiye alimtuma aseme. Mimi nikikwambia fanya hivi, sio mimi ninayesema, ni Mungu ameniambia ufanye. Uwe hai. Uwe hai. Nikiwa hapa ninamwakilisha Mungu 100%. Ninafanya kama Mungu ambavyo angetaka kufanya. Naamani amekwenda na msafara aliotoka nao kule Sham au Syria mpaka kwa Elisha. Na Elisha alipoambiwa, bwana, ule ujumbe kutoka kwa mfalme wa Israeli umeshafika. Si unafahamu? Mfalme wa Sham kamtuma jemedari wake kwa mfalme wa Israeli kwamba mponye. Mfalme wa Israeli akaroa nguo zake. Yeye nafahamu, nilimwambia Sararu amlete kwangu. Sasa ameshafika mwenye ukoma na msafara wake. Anamtuma msaidizi, anamtuma Gehazi, anamwambia nenda Gehazi, kamwambie Naamani akajichovye katika maji mara 7, mto Yordani mara 7. Fikiria mtu mwenye heshima, mheshimiwa, mtu hodari maarufu, alafu nabii Mungu amemzuia asitoke wapi? Ndani. Anamtuma msaidizi, kamwambie tu akajichovye. Hii issue yake kubwa ni kupona. Kwa kamwambia aende mto Yordani akajichovye mara 7. Hebu fikiria, mchukue mtu maarufu unayemfahamu duniani, mwenye heshima duniani, mpigie picha ambaye yuko sasa hivi, alafu amefika WRM na prophet anaagiza Suguye, nenda kwenye maji. Alafu baada ya hapo prophet huyo anaondoka kama anavyoondokaga. Wewe utasemaje? Kama wachachaji tunamwona mpaka anaondoka, imekuwaje na msafara wake? Sio prophet, ni Mungu ndio ameagiza. Ni Mungu ndio amefanya nini? Ameagiza. Wewe si unataka kuponywa? Si unataka kubarikiwa? Fuata kile ambacho umekifuata, pokea, nenda kamtukuze Mungu kwenu. Na Mungu akitaka uonwe, utaonwa. Sasa maandiko yanasema Naamani alipopelekewa mjumbe, baba nabii anasema ingia kwenye maji mto Yordani mara 7 na nyama mwili wako itakurudi kuwa nyororo kama mto mchanga. Ingia pale. Maandiko yanasema Naamani akakasirika. Akaanza, mimi nilidhani kwamba angekuja, angechukua mkono wake akamesha kwenye ukoma wangu akaniponya, kwa jina la Bwana Mungu wake, akaomba kwa jina la Bwana Mungu wake akaniponya kwenye ugonjwa wangu. Imekuwaje?
Mito ya kwetu Farpari anaitaja. Mito ya Dameski yote si mizuri kuliko mito ya Israeli. Manake ya kwao ni mizuri kuliko ya Israeli. Siwezi kujiingiza humo nikapona. Naondoka. Yaani wewe uje hapa leo useme, "Hey, nabii, kwani kisima hiko cha nabii Suguye kina nini? Kwani mto Msimbazi haupo? Sinaingia tu, nenda. Mto Msimbazi nenda. Taja mito unayoifahamu wewe. Nenda. Kuna mito mingine mingi unaifahamu ya kwenu ya ajabu ajabu. Mito mingine inaitwa Chombe. Nenda. Mto Ng'ombe. Kaingie uone kama utapata kitu. Kuna maji ambayo nabii kwa kinywa cha kiungu akiyatamkia neno, akaiambia maji haya yasiyo ya kawaida, yakafanya kitu ndani ya mtu. Huyo mtu akiingia kwenye maji hayo, yale maji lazima yafanye kitu, kwa sababu yanasikia sauti ya prophet na yanatekeleza matakwa ya Mungu. Sema amen. Sio kila kisima, sio kila maji, sio kila mto unafaa kwa ajili ya uponyaji. Ni ule ambao Mungu ameuelekeza ufanye mambo mema kwa ajili ya watu, kama kisima cha baraka na uponyaji. Uwe hai. Kwa wakati ule Naamani hakuhitaji kukompea mto Yordani na Abana na Farpari na mito mingine ya Dameski. Hakuhitaji kukompea, hakutakiwa kulinganisha. Hata kama mto Abana upo, Farpari upo, mito mingine ya Dameski ipo, lakini mto Yordani kwa wakati ule ulikuwa umetumwa maalum kwa ajili ya mtu maalum. Na baada ya pale, kama angeweza kupita mtu mwingine asingepokea muujiza, kwa sababu wakati ule malaika walikuwa standby kumsubiri Naamani kwenye maji waweze kumtakasa. Ndivyo ninavyokuambia saa hizi, malaika wa Bwana wako standby, wanakusubiri wewe kwenye kisima cha baraka na uponyaji, ili waweze kukupatia muujiza wako, wakupatie baraka zako, wakupatie mpenyo wako. Oh, sema amen. Hey, Sara baraka la sata. Nani naongea naye saizi? Nimetumwa kwake saizi. Mtu huyo Mungu anamtafuta saizi. Mtu huyo saizi anapokea muujiza wake. Uwe hai. Uwe hai. Naamani akageuka kwa hasira, anataka kuondoka. Hakujua kwamba tayari Roho wa Bwana yupo kwenye maji anamsubiri afanye muujiza ambao mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Maandiko yanasema akageuka kwa hasira akaondoka. Maandiko yanasema hasira za mwanadamu hazitendi haki ya Mungu. Hazitendi haki ya nani? Ya Mungu. Hasira zako zitakupoteza. Dharau zako zitakupoteza. Tunataka tuingie nyumbani mwa Mungu tukiwa na vyeo vyetu vya kidunia. Hii ndio shida. Uingie nyumbani mwa Mungu na digrii zako tatu. Ni nzuri, Mungu awabariki. Mko wasomi wengi mko humu ndani. Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awabariki sana. Ni Mungu awabariki tena sana. Mna vyeo vingi humu ndani, mpo ndani. Mungu awabariki sana. Lakini kuna mainjinia humu ndani. Kuna watu wa computer science humu ndani ambao mnaingia humu ndani. Kuna watu wataalamu wa mambo ya biashara. Kuna watu wataalamu wa mambo ya siasa. Mko humu ndani. Lakini unapoingia nyumbani mwa Mungu, vyeo vyako, elimu yako iweke kando. Uwe hai. Uwe hai. Yesu akasema, mtu yule asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo kamwe hawezi kuuona wala kuuingia. Mtoto mdogo hajui kitu. Ukimwekea hapa kinyesi atakichezea, atakitia mdomoni. Hawezi kutofautisha hiki na kile. Yuko pale amekaa, mtoto mchanga. Anaweza akamtokea pale nyoka na akaanza kucheza naye, anamshika hata kumweka mdomoni.
Mdogo wewe elewi. Ila mama ukija ukapanika, nyoka mwanangu, ndio sasa mtoto anaweza akadhuriwa na nyoka. Na nyoka wanajua huyu mtoto ni mdogo haelewi, kwa hiyo kaa anakamata, anataka kumuingiza mdomoni, naye anapeleka huku shingo, anapeleka huku kichwa, anapeleka huku mpaka ataondoka. Basi mdhuru. Uwe hai. Uwe hai. Na Yesu anasema kwa muamini anayetaka baraka aje kwa Mungu kama mtoto mchanga. Ukija na uelewa wako utakuwa kama Naamani hapa. Mimi nilidhani angeelewa nimekuja na protocol kali. Mimi nilidhani angetokea akanipa heshima zangu. Nilidhani angechukua na mkono akaingiza mahali ambapo kwenye uvungu au mahali kwenye ugonjwa wangu wa ukoma, akaomba jina la Bwana alafu nikapona. Ananiambia nikajichovye kwenye maji. Kageuka kwa hasira, anaondoka. Waswahili wanasema hasira za mkizi faida kwa nani? Kwa mvuvi. Wakati wewe unakasirika, unadharau, shetani anafurahia, anasema hii nyama yangu hii. Kwa hiyo anasema niende kwenye maji. Yaani mimi kamanda mzima kwenye maji. Waziri mzima kwenye maji. Mbunge mzima. Mkuu wa wilaya. Mheshimiwa. Yaani mimi mkurugenzi. Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. So nifuata saizi kwa televisheni, kwa YouTube, kaa hivyo hivyo na uheshimiwa wako. Kaa hivyo hivyo. Kwani wewe ulikuwa wa kwanza kuwa mheshimiwa? Ulikuwa wa kwanza? Sio wa kwanza. Walipita wenzako wengi huko nyuma. Wafanyabiashara wengi, walipita maarufu wengi, leo wako wapi? Wapo. Wapo. Pesa, umaarufu pasipo Mungu ni sawasawa na bure. Vyeo hivi pasipo Mungu sawasawa na bure. Tulikuwa na watu walioitikisa dunia hii, leo hii wako wapi? Wanamuziki, wanasiasa wako wapi leo? Kina Adolf Hitler wako wapi? Kina Gaddafi wako wapi? Kina Mwalimu Nyerere wako wapi? Kina Mandela wako wapi? Kina Chiluba wako wapi? Amen. Kina Michael Jackson wako wapi? Uwe hai. Uwe hai. Lazima tukimbilie kwa Mungu, tumfuate Mungu, tusimame na Mungu, ili wakati ambapo Mungu anataka kutuponya akitutembelea aseme, hey, wewe ni mwanangu kweli, umeshikamana mimi tangu mwanzo, ukuangalia cheo chako, ukuangalia elimu yako, ukuangalia umaarufu wako, pokea muujiza wako. Sema amen. Sema amen. Uwe hai. Uwe hai. Nasema tena uwe hai. Ndugu yetu Naamani akageuka kwa hasira, akaondoka kwa hasira, asitake kuyatii maelekezo ya Prophet Elisha. Lakini wenye hekima aliyokuwa nao katika wadogo kwenye msafara wake wakamshauri jambo. Mstari wa 13 maandiko anasema hivi, Wafalme wa Pili 5:13. Anasema watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu au baba yetu, kama yule nabii, angalia hapo, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Kwa nini mpaka tuhubiriwe na wasaidizi wetu na watu wadogo wa chini yetu? Yaani mtu wa msafara amegeuza, geuza gari, kuchuku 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 kuchuku, magari ya farasi na farasi. Lakini subiri, subiri, subiri mzee, subiri. Just a minute. Okay, what do you want to say? Kama yule nabii angekwambia ufanye jambo kubwa mheshimiwa. Unajua wewe kutoka rais wa Syria ndio unafuatia wewe, rais wa Shamu unafuatia wewe. Sasa yule nabii kama angekwambia ufanye jambo kubwa kwa uwezo wako, kwa utajiri wako, usingefanya? Ningefanya. Angekwambia utoe nyumba usingetoa? Ningetoa. Angekwambia utoe dhahabu, na isitoshe hapo mfalme amekupatia maelfu ya vipisi vya dhahabu, amekupatia yani maelfu au mamia ya vipisi vya fedha. Angekwambia ufanye vitu kikubwa kwa ajili ya afya yako, usingefanya? Ningefanya. Sasa sembuse hila kuingia kwenye maji, mzee, si uingie tu. Ndio jamaa taratibu huyo, eti ndio amemuelea. Mimi nilihisi kilikuwa ni kiburi cha uafande. Kiburi cha nini? Cha uafande. Unajua bwana, nyie kuwahubiria nyie maafande ni kazi, na kuelekeza ni kazi sana sana. Kuna afande mmoja alishuhudia hapo kutoka Kigoma, fanya kazi tangu mwaka 76, alikuwa JWTZ, lakini anasema kulikuwa na moto unawaka kwenye kichwa, kichwa kinauma kama kinataka kutoka. Mnamkumbuka? Amezunguka hospitalini, wapi, sehemu nyingi, kwa waganga, wakati mwingine alikuwa kama atakuchanganyikiwa hivi. Lakini kwa miaka yote hiyo tangu mwaka 76 mpaka alipofika hapa mwaka jana, anafika hapa na uponyaji hapo hapo. Uponyaji hapo hapo. Sasa ndio unamuona anafika hapa kwa prophet, alafu ndio ana Nikasema hanipigii mimi, anawapigia malaika wa prophet Suguye. Anipigii mimi sauti, mimi kawaida sana. Lakini anampigia yeye aliye juu mbinguni, kwamba hajakosea kumweka prophet. Sema amen. Sema amen. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 9. Anasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, atazaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini. Angalia hapo. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Akaenda kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, Akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Haleluya! Uwe hai, muujiza wako upo, baraka zako zipo. Bwana akupe kuona mahali pa kuwekeza fedha zako. Bwana akupe kuona mtu sahihi wa kufanya naye biashara. Bwana akupe kuona afya yako. Ninakuombea kila aliyekutia bumbuazi la moyo, hata hauoni mahali sahihi pa kwenda kupokea mafanikio, huoni mahali sahihi pa kwenda kuwekeza kibiashara, huoni mahali sahihi pa kwenda kufanya kazi. Oh, bumbuazi, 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 liondoke bumbuazi, liondoke bumbuazi, liondoke bumbuazi la moyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.